Kunifurahisha Baba, umenifuta machozi. Dadio, umejua kunifurahisha Baba, nitakusifu milele. Baba, Baba,
Umejua kunifurahisha Baba, umenifuta machozi.
Baba, Baba, Daddy, oh, Daddy,
Ndio, umejua kunifurahisha Baba, nitakusifu milele.
Baba, umerudisha.
Hawa ndugu zetu wameyathibitisha haya, na sisi kama jamii ya wasomi tunawakaribisha. Sasa kuna kitu tunaita intellectual culture, kuna mila za wasomi, mojawapo no research, no right to speak. Usiongee ovyo ovyo wakati una uhakika na jambo. Hiyo ndiyo tabia ya msomi. Tunawakaribisha kwenye jamii ya wasomi, karibuni sana. No.
Niseme hongereni sana ninyi mliotukaribisha hapa kufanya hafla hii hapa. Hongera sana. Hongereni sana. Lakini la pili ni wapongeze kanisa la Los Angeles kwa kazi kubwa ambayo ifanya ya kuainisha na kutambua baadhi ya watu wenye kustahiki na stahili ya kupata shahada za udaktari na uprofesa. Shahada za udaktari na uprofesa. Hongera sana. Jambo kubwa ambalo tunalifanya hapa ni kwa sababu ya amani yetu. Amani yetu ndio msingi wa haya yote yanayofanyika hapa. Kwa hiyo naombeni sana kila mmoja wetu aliyehudhuria hapa, iombeeni serikali inaongozwa na Dr. John Pombe Joseph Magufuli iweze kufanya vizuri zaidi ili tuendelee kuenjoy amani hii tulionayo. Kipekee kabisa tumwombee rais wetu Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Ukishamaliza kuombea serikali yake, muombee Rais Dr. John Pombe Joseph Magufuli kwa sababu kimsingi anatemesha dunia, anatikisa ulimwengu kwa jitihada zake za kutumia fedha za kwake kuleta maendeleo ya miundombinu na mambo mbalimbali. Kwa hiyo ni vizuri sana kumwombea rais wetu na tujivunie kuwa naye. Mungu ambariki sana. Kuwa daktari ni jambo la kwanza, kuthibitisha udaktari wako ni jambo la pili. Kuwa daktari ni jambo la kwanza, kuthibitisha udaktari wako ni jambo la pili. Tunategemea msisemeseme hovyo maneno mnayoyasikia. Lazima kila kitu ufanye utafiti, Uone kama ndivyo kilivyo, ndipo useme. Maana ukisema wewe daktari sio sawa na mtu ambaye sio daktari akisema. Ukisema wewe daktari, thamani yako ni kubwa zaidi kuliko mtu mwingine wa kawaida. Kwa hiyo lazima ukishasikia jambo lifanyie utafiti, ujenge hoja, hoja yenye mashiko, ili kila mtu anaposikia aseme kweli huyu aliyesema ni daktari. Professors vivyo hivyo. Profesa ni cheti ambacho ni elimu ambayo ya juu zaidi, ya juu zaidi, ndio hitima ya elimu, lakini lazima uthibitishe kwamba wewe ni profesa kwa maneno yako, kwa hekima yako na kwa kila kitu unachofanya. Kwa ni muhimu sana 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 professors and doctors that you are conferred today to be serious on that matter. On behalf of myself, I would like to thank you, the Los Angeles Church Development and Institute, for convening this event here. I would like to thank you because we have enjoyed the event and the peace.
Wa doctorate pamoja na honorary doctorate na honorary professorship ni kwamba msifurahi kwa kuwa mmepata vyeti hivyo, lakini mfurahi kwamba sasa jamii inawategemea zaidi ya jana. Hilo ndilo kubwa zaidi. Enendeni mkatekeleze mategemeo ya jamii. Katika suala la servant leadership, ule uongozi wa kiutumishi, tunasema ni vyema ukafanya mambo kwa utofauti. Nasi tunawategemea, jamii inategemea, nchi inawategemea. Viongozi wengi wanaofanikiwa duniani sio kwa ajili ya mambo wanayoyafanya, ni kwa jinsi wanavyofanya. It's not about what you do, but how you do it. So you have to be both effective and efficient. Na mafanikio yenu zaidi yatakuwa kwenye efficiency.
Nimepewa heshima ya udokta leo, niseme nini? Bali ni kusema asante. Tunawashukuru kwa kutuwazia mema, hata na sisi tukawa katika kundi hili. Kuna wengi wana kiu ya kuja kufikia nafasi hizi, wengine walikosa kwa sababu ya kufiwa, wengine walikosa kwa sababu hawana pesa, wengine wamekosa kwa sababu ya vita, wengine wamekosa kwa sababu hawakupata fursa. Lakini Mungu kwa miujiza yake na upendo wake na utaratibu tuliofanyika na hiyo shirika na hiyo kanisa Los Angeles la Marekani na jinsi walivyofanya na kuwashirikisha watumishi hawa, na sisi ambao hatukustahili tumeingia. Kwa nini tusiwapeperushie makofi na salamu za upendo kabisa katika chuo hicho?
Wengine wameshatambulishwa, lakini pia waliotuleta hapa ni wasimamishe watunukiwa wetu wote kwa pamoja. Naomba msimame ili tuwaone. Wamependeza, si ndio jamani? Lakini pia wote ambao hawajasimamishwa na kutambulishwa, wewe ni mgeni wetu muhimu sana, wakiwemo viongozi wa chuo hiki cha Nelson Mandela, VC na wasaidizi wake wote kwa umoja wao, tuwapigie makofi kwa ukarimu wao mkubwa.
Maelekezo ni kwamba mtakuwa mnatumia Kiingereza kwa sehemu kubwa. Mkisikiliza mnafuata yale maelekezo ya rehearsal yetu, lakini nikikuita jina lako wewe mmoja unakuja, brass band atakuwa anakusindikiza. Utafuata njia ya red carpet kwa heshima yako kama ilivyo. Utafika mbele yetu hapo chini, utasimama. Supervisors watakuvalisha hood, tukuvalisha hood, alafu mmoja supervisor atachukua kofia yako atampa mgeni rasmi, alafu utakuja mbele ya mgeni rasmi utapiga magoti, atakuvalisha kofia. Lakini wakati huo tayari mmekwisha tamkiwa kutunukiwa digrii zenu za heshima. Naamini kwamba mpaka hapo nimeeleweka. Kwa tunaanza sasa shughuli yetu rasmi. Naomba wote nitegee sikio ili tuweze kuanza. All prospects on honorary doctorates for leadership and counseling, please stand. Guest of honor, those standing before you have been approved by the Los Angeles Development Church and Institute after completing their unmatched and outstanding work in their communities. They have done research and writing. The faculty is satisfied for them to be conferred honorary doctorate.
On behalf of the Senate of Los Angeles Development Church and Institute, and on my own behalf, I would like to confer you a honorary degree on leadership, peace and counseling bestowed to you today, in Jesus' name.
Asante. Asante. Tumekwisha tunuku tayari doctorate degrees kwa ujumla wao, naomba wasimame.
Ukionyesha cheti chako juu nitakiona. Asante. Ninao furaha kutangaza siku hii ya leo kwamba title yako imebadilika kuanzia sasa. Utaitwa Dr. So and So. Na hayo yote tunayafanya kwa kuangalia bidii yako na ubora katika utendaji, lakini vile vile kukuhamasisha uelewe kwamba unapofanya mambo mazuri watu wanaangalia. Ikuongezee morali kuhudumia watu, ikuongezee hamasa kuwapenda watu wengine.
Pamoja ni siku imekuwa ya baraka nzuri sana. Rehoboth Victory Church imeendelea kujulikana na kung'aa katika mataifa. Leo imefanya kitu kingine tena.